Wa mpunga huko Mwea, kaunti ya Kirinyaga, wana matumaini kwamba bwawa la maji la Thiba litasaidia kuongeza zao hilo. Wakizungumza kwenye mradi wa mashamba ya mpunga ya Mwea, wakulima hao wamesema kuwa bwawa hilo litahifadhi maji yatakayotumiwa wakati wa kiangazi na kuwawezesha kupanda mpunga mara mbili kwa mwaka. Kwa mujibu wa meneja wa mawasiliano wa mamlaka ya unyunyizaji maji Daniel Nzozo, tayari bwawa hilo limejaa maji kiwango cha mita milioni 15.6 mchemraba.
Hii dam tulifunga the stop log on 24th of May 2022 na kufikia jana iliweza kujaa.
Maji kwanza nishukuru serikali kwa kutujengea hiyo damu, kwa sababu tumekuwa na shida kila mwaka kila mwaka. Hii ni shida ikiwa inajirudia kila mwaka, lakini kwa sababu serikali imetuwekea ile damu, itakuwa tutafaidika.
Uchaguzi mkuu uliokamilika wiki iliyopita umetoa taswira isiyo ya kawaida katika wodi ya Marachi Magharibi Bukhayo katika kaunti ya Busia, wenyeji wakiwachagua viongozi kutoka jamii zisizo za eneo hilo. Kulingana na wenyeji wa wodi hiyo, waliamua kutupilia mbali suala la ukabila na kuwachagua viongozi hao wakiwemo Simon Maina Kuria na Peter Talam kwa misingi ya sera na maendeleo.
Katika kijiji cha Bumala, wodi ya Marachi Magharibi, viungani mwa mji wa Busia, tunakutana na Simon Maina Kuria, mzaliwa wa kaunti ya Nyandarua aliyeishi katika kaunti hii sasa kwa miaka 33. Mfanyi biashara huyu mwenye umri wa miaka 35 aliwasilishwa Busia mwaka wa 1991 na wazazi wake. Mfanyi biashara huyu aliwashangaza wengi baada ya kujitosa kwa siasa kwa mara ya kwanza na kuwapiku viongozi wenyeji.
Nimechaguliwa katika area ya Busia ambayo inajulikana ni ngome ya ODM, na nimechaguliwa na chama cha MDG ambacho pia kiko katika Azimio. So nina shukurani nyingi sana, nina furaha na ninaamini ya kwamba kwa sababu ya imani ambayo watu wa Marachi West wako nayo,
Maina ambaye ni mzaliwa wa kaunti ya Nyandarua ametajwa kama kiongozi anayejali maslahi ya mwananchi wa mapato ya chini kupitia utangamano wa kijamii, swala ambalo limefanikisha ushindi wake.
watu wa Marachi West wamekomaa kisiasa, na sababu yao ya kunichagua ni kwa sababu wameona vile ambavyo nimekaa nao, na hao walikuwa wanataka mchapakazi, na ndiposa waliamua kuacha watu wao ili wanipigie mimi kura.
Mwanasiasa huyo amewahimiza wanasiasa wenzake kutupilia mbali swala la ukabila au dini. Kuchaguliwa kwake sasa kunaongeza imani kwa wakazi wa Marachi ya Magharibi, wakiwemo wafanyabiashara, kuwa swala la maendeleo sasa litapewa kipaumbele bila kujali tabaka wala kabila.
Sisi kama wafanyabiashara tunaomba tu ya kwamba akaweze kutuinua upande wa loan ili tukaweze kusimama kama sisi wafanyabiashara. Hatupati loans.
Ajaribu kufanya kazi sana sana, kama soko letu la Bumala ni soko ambalo ni soko kubwa na lijajenga kwa njia ile nzuri yenye inafaa kama zile masoko zingine, kwa sababu Bumala ni soko ambalo liko na revenue collector ambayo ni kubwa sana, second to Busia town.
Kwa sababu ya maono yenye ako nayo kusomesha watoto na kufadhili wafanyabiashara.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Busia.